Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Je, ni lini serikali itaanza kutupa mrejesho wa vifo vya uzazi vinavyotokana na uzembe ili tuweze kuwa na imani kwamba serikali inafuatilia?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kila kifo kinachotokea cha mama anayejifungua huwa kila kifo kinajadiliwa. Na sasa anasema ni lini wataanza kutupa mrejesho. Kwa kweli ni kazi yetu pamoja. Sisi Mheshimiwa Waziri wa Afya ameshaelekeza na kwamba tumegundua kwamba watu kama Red Cross wana mtandao mkubwa sana kutoka taifani mpaka tunafika kwenye vitongoji vyetu, na ni mtandao wa kijamii. Tunafikiri kwamba tukiwashirikisha au tunataka sasa kwenye vituo vyetu kama ilivyo elimu, kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati zetu ziwepo na ownership wa kijamii, kwamba kila tatizo linapotokea liwepo wanajamii wanajadili, inajulikana kwenye jamii na information zinaenda vizuri kwenye jamii. Kwa namna hiyo tutaweza kupunguza vifo vya kina mama. Lakini vile vile sisi wanaume tunahitaji vile vile kuwa na ownership ya ujauzito wa kina mama, toka mama anavyobeba mimba tuweze kushirikiana na mama mpaka siku anapojifungua. Tukifanya hivyo nayo itatusaidia vizuri sana, kwa sababu kila baba anapenda kujisifia mtoto wake ambaye anafaulu vizuri shuleni, lakini kufaulu kwa mtoto vizuri shuleni kunaendana vile vile na kuanza kutunza mimba toka siku mimba inavyobebwa. Kwa hiyo kina baba, kama tunapenda watoto wafanye vizuri shuleni, wawe brilliant kwenye maisha, tuanze na mimba siku mama anapobeba ujauzito. Kwa namna hiyo swala la afya litakuwa sio swala la wataalamu wa afya peke yao, litakuwa swala la kijamii. Asante sana.